1981 bandari ya Kilindini, lakini zamani ilianza Chuda.
Mm. Mm. Mm.
Na hapa Lamu. Hii ni shirika la posta la zamani la Wajerumani.
Mm.
Naam, hii sehemu inaitwa Mamburui kama enda Malindi, katika ile miji ambayo iko chini ya mwambao.
Kutoka Lamu. Mm.
Hapa ni Lamu. Hizi ni hoteli za kifahari za Lamu na hivi ni vijiji vya Lamu.
Mm.
Naam, haya ni magofu yako Lamu.
Mm.
Huno ni mnara.
Kwa nini hamtumii kuandika?
Imeandikwa pale.
Mm.
Haya ndio maelezo.
Sasa kama hapa ili ujue,
Hii ni Lamu, hii sehemu gani?
maana leo wewe upo, kesho haupo.
Kabisa.
Ni kweli.
Atakayekuja atajuaje hapa Lamu, hapa Malindi, hapa Mambrui?
Sasa waangalia hapa kama namba 1, waangalia 1, 2, 3, kuna wameeleza hapa.
Nimeweka mji na namba zake, lakini hivyo alivyosema huyo ni
Mm.
Ni sawa kabisa.
katika kuboresha. Mwambie watu wenu wa ofisi wale makureta, kila kijiji kiwekwe jina lake.
Hayo maono tena mwende mkaandike pale, pana kitabu pale.
Ni ya kuboresha
Kama usemavyo baba ya
Leo
kabisa kabisa.
kwamba leo uko kesho hauko, ni kweli.
upo, kesho haupo.
Kweli kweli.
Sasa hapa ni Gede.
Mm.
Hili pia ni jumba la Gede Malindi huko, miji kati ya ile miji ya kale.
Mm. Mm.
Hivi vile rumu ya Kiswahili ambavyo yakaa. Hii ni aina ya milango vile walikuwa wakichonga, kwa sababu ilikuwa hakuna chuma.
Mm.
Milango ya mbao. Na hivi vile walitengeza madirisha kutumia jiwe la tumbawe.
Mm.
Sasa jiwe la tumbawe ni hili
Mm. Mm.
ambapo lilikuwa lachongwa, laandikwa mathalan kama kwenye kaburi, lachongwa kwenye kaburi kwa hiyo nakshi. Na hii ni mikoko ambayo mikoko hii walikuwa wakichanganya na mawe wakichoma ili wapate kutengeza kama simiti vile, lakini hiyo ilikuwa ni chokaa kwa sababu ilikuwa kuna simiti.
Mm. Mm. Sawa sana.
Na hii ni kaburi ya mmoja wa watu wengine mashuhuri wale anaitwa Mwanakupona. Huyu ni wa Lamu. Huu ni msikiti uko Takwa.
Mm.
Huno ni msikiti uko Diani unaitwa Kongo Mosque. Kwa hivyo hili ni paa ambalo alikuwa akitumia nyakati hizo kwa kuanzia karne ya 10. So hii ni midhabu ya misikiti.
Mm.
Naam. Hapo mbele pana mtihani ambao mtihani huu sitawasaidia.
Mm. Mm.
Ni nyinyi wenyewe mjifanyie majaribio. Nani kati ya hawa wanaume ni Mswahili kwa mtazamo? Naam.
Mswahili
Hapa mimi nitakwambia majina. Huyu ni Fatma Shafi Said Albidhi.
wewe maarufu.
Huyu ni Ahmad Sheikh Nabahani.
Naam.
Mm. Hao ndio maarufu zaidi.
Ahmad Sheikh Nabahani.
Mm. Ahmed Nabahani, Ahmed
Yule pale afanya museum yule shemeji yangu
Huu ni Alichege huo.
Ali, ndio nikwambie mimi nilimuoa mtoto wa mjombake.
Chege Saleh.
Naam.
Chege Saleh. Ali Chege Saleh ni nani?
Mjombake aitwa Ali Bakari Chaka, Ali Bakari Chaka.
Ali Bakari anamshamkumbuka mzee alikuwa
Kule
Na
museum.
Tanzania.
huyu ndugu yake huyu alisomesha michuoni wale. Ndugu yake alikuwa ni Deputy Governor Central Bank hapa, Ahmad Abdullah Mazrui, mtu Kakongo.
Kabisa.
Maalim Muhammad Abdullah, unaona?
Yeah.
Alisomesha chuoni kinchapa.
Yeah.
Huyu mbabu yao kina Sheikh Abdullah Nasiri
Naam. Naam.
Huyu eh?
huyu huko.
Kule mwisho.
Huyu hapa. Ona sura Ahmad Nasiri huyu.
Mm.
Al-Ustadh Ahmad Nasiri.
Abdullah Nasir.
Kabisa.
Mm.
Huyu si Kijuma huyu. Si.
Na wengine wakusema ni nani?
Huyu ni Imam Shimamwan Sharif.
Shana Sharif.
Huyu Muislamu si Mswahili, huyu Muislamu si Mswahili, huyu ni Mswahili. Yusuf Mbali.
Babake Abdalla White.
Haya ni mapambo waliokuwa wakivaa kitambo, waanze kuvaa mabuibui wa mama wa Kiswahili.
Mm.
Kwa hivyo buibui linaingia mwaka 1920. Nyuma hivi ndivyo walivyokuwa wakivaa.
Mm. Kama Wamasai.
Haya, huu ni upande wa kina mama sasa.
Hapa hamna Bikiludi.
Upande wa kina mama.
Binti Saadi hayupo.
Bajuni hapa ushaona kitia na kipini hapa. Bajuni tena lazima kutoka shanga shanga huko siu siu.
Zarina Tajin Muhammad.
Tajdid Muhammad.
Ndio Nairobi sasa.
Utakuwa ndugu yake kina Asi kina Profesa Tajdid.
Mm.
Fatuma Nyambura Abdallah. Kwa Kiswahili Kikikuyu.
Kikuyu.
Hey.
Mm.
Ni vitega uchumi, baadhi ya vitega uchumi: ufugaji, upandaji wa pamba, utengenezaji wa mashua, uvuvi, naam, haya, kubwaga nazi, biashara
Jahazi.
Ile hii mashua
ya kubadilishana, na hawa ni wauzaji vyakula, ushonaji wa makuti, vikapu.
Coast area yote inafanana, Unguja, Bagamoyo, Mombasa, Kilwa yote.
Hiyo walikuwa watumia kwa paa, sababu ilikuwa kuna mitambo ya kusagia, walikuwa wakitumia hilo jiwe kwa kusagia.
Mimi shekhe nasuka na nakuwezekea nyumba.
mimi pia najua sana hii.
Eh?
Kusuka hii.
Eh.
Panda kwenye mnazi haswa.
Eh.
Ile pale na kutolea kuti na kutokea na kutolea fagio pia nazisuka vizuri.
Anakuwezekea kabisa. Eh?
Wallahi. Ukikaa kijijini tu utajua.
Maisha hivi.
Hii ni kwa ajili ya nini?
Hii ndoda ya kutekea maji, kuchota naye maji, watia kamba hapa, wavuta kisimani.
Kisima unavuta.
Naingiza ndani ya kisima.
Hii yakaa juu kabisa kwenye ukingo, weka mti alafu ya katikati, alafu kamba ingia hapa katikati.
Ah, no. Kamba ile unavutia afu inazunguka. Ndoo inakuja. Ndoo inakuja.
Na hii ya kusagia.
Ile ya kusagia kwa sababu ilikuwa hakuna na mitambo ya kusagia.
Jiwe sio?
So ili hichi kigingi kutoka hapa katikati, kimoja chaingia hapa kwa sababu ya kuzuia ili ikizunguka isitoke.
Kwanza ilikuwa chunga zile na nini na kukusanya naweza kukutolea chenga na kutolea na unga wa ile ule uteo ukakutolea zile chenge kwa guru na kutolea na unga ambao sasa unatoka sima.
Alafu kigingi kimoja hapa, chengine hapa. Sasa mara nyingi mweza kuwa mko wawili, huyu akishika huku na huyu ashika huku.
Natoka mbali sana.
Eh.
Hizi ni silaha ziko
Sasa hivyo ni vyombo ambavyo vyatumika kutengeza mashua, isipokuwa hivi vyatumika na sonara kulainishia ama kuyeyusha dhahabu.
Narudia la vita.
Sasa hivi ni mambo na vitu vya mila na itikadi. Alafu chini ni matumbaa ambayo tunapata
Ile pembe ya hii pembe ya kuunika ile.
ni nzumari.
Zumari.
Naam.
Maana naona ni kama ina zumari
Nzumari, nzumari. Nzumari.
ilikuwa
Ile pale.
ile.
Mbali.
Oh, ile kwa ya udi sio?
Kuna Sasa ni baadhi ya sehemu kama iko Nyanza itwa Tembi Shohinga.
Yake hizo.
Alafu hii ni Qur'an ya kuandikwa na mkono.
ولا يملكون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يكونوا ولا يكونوا وادين.
Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo walifanya biashara wa China mwambao wa pwani, na haya mapambo aina ya silver. Naam. Na hivi baadhi ya vyungu vile vilipatikana hapa wakati wa upekuzi. Naam. Na hizi ni baadhi ya nchi ambazo ziko na makavazi kama Mozambique, Tanzania, Zanzibar, Madagascar, Mozambique na Kenya. Miza huko Nyangumi.
Nyangumi kidogo kidogo napiga picha.
Kwa hivyo watu huwa wafuatilizia kile kinyesi.
Ile wakiuza wakifanya ni hambari zatoka kwa huyu
Mbali sasa hivi hawapatikani hawa.
na zile zinduku
Huku patikana pengine hayo ankujalisha maji yamempolea ndio apatikane, ama
ndio mpata. Alafu
Lakini miaka mingapi yanaweza kutokea mara moja?
atumike kwa vilipuzi.
Miaka mingi sana.
Anaweza kata zaidi ya miaka 5, ategemea.
wana season yao hupita wakaenda Somalia na kurudi mwezi wa 4 mwezi wa 5 kwa wanapita.
Lakini hajapatikana kama hivi.
Bado.
Ni kama ulimi sio?
Huyu ni ajaji
Huyu ni ili fuvu hilo
Yeah, kichwa.
la kitwa huku, hili kitwa huku ni kule kwenye shingo, lakini hili fuvu lake la kitwa nyangumi.
la kichwa huku nyuma.
Ile mifupa yake ya mgongoni
Mifuko iko kule store kwa sababu hapo ilikuwa nyeshewa, ilikuwa iko hapa.
manake alikuwa amepangwa hapa mifupa yote mpaka mkia.
Unaona?
Haya tena
Tuingie hapa katikati. Kule ubongo wetu spermaceti. Sawa, wakaikata kwa mfupisho. Badala ya spermaceti wakaeka spam. Kwa hivyo weza bwaga mpaka meli yule.
Tafutia tabu.
Kwa ufupi, huno mji ni wa karne ya 13. Yaani hawa ni Waomani walikuja mwaka 1350.
13.
Wakaishi hapa miaka 100.
Hapa.
Waliondoka mwaka 1450. Sababu ambazo ziliwafanya waondoke ni mkurupuko wa magonjwa, vita baina ya wenyeji na wao, biashara ya kubadilishana ikarudi chini, na tabia ya nchi. Maji yalikuwa ya baridi ama ya kuzizima, maji yakabadilika yakawa chumvi. Na tena hapa sasa. Kwa hivyo hii sehemu ilifanywa utafiti ama upekuzi kwa miaka 10 kuanzia mwaka 1972 mpaka mwaka 1982. Kwa hivyo wakapata huno mji wa Kiislamu ambao Waomani ndio walikuwa wanaishi hapa, ambao Waomani wale wale Walikuja kujamiana na wenyeji ambao Wamijikenda, ndio maana wakati wa kizazi cha Uswahili.
Ndio.
Kwa hivyo wale vijana ambao walikuja hapa kufanya kazi ndio wale ambao walisaidiana nao kujenga. Kama hii inaitwa nyumba ya mtungi. Nyumba ya mtungi hii, maana ya mtungi ni hii. Hii ndio mitungi. Hivi ni viti. Wageni wakitoka mbali, kwa sababu wanatembea muda mrefu, wengine wanatembea na majahazi na mashua, wakijafika hapa ndio nyumba yao ya kwanza.
Walikuwa kwa ajili ya maji.
Kwa hivyo watu waingia wakaa, waoga kwa kuteka maji kwa kutumia ndere ile ama kata.
Ile kata.
Wakioga maji yaingia katika ile shimo la maji machafu hapa.
Yeah.
Na hivi ni vikasha vya kuwekea taa. Hii ni sehemu ambayo mtu kama bado hajamaliza kuoga wasubiri huku, mwingine amalize kuoga, we nawe uingie. Zile ndumu za kubadilisha. Na cha kufurahisha zaidi, kitu cha kushangaza zaidi na cha kufurahisha, Waarabu ndio watu wa kwanza walioanza kufahamisha choo.
Ndio.
Man istaaraba,
Room ndogo ndogo sana.
Choo cha shimo.
Waarabu walistaarab.
Mustaarab.
Choo cha shimo, Waarabu ndio watu wa kwanza. Kwa hivyo ile sebule nyingine ya kungojea kitambo mtu amalize
Watu wa ndani.
Dharau.
kujisaidia. Sasa ile nyumba ya alikuwa anaitwa
Mwanzo hapa.
Oman.
Mtwana, ambao sana ni Waomani ndio walikuwa wakitembea huku katika mfuo wa mwambao wa pwani.
Tena gabushi wale.
Kuna mfalme Kabusi.
Zaidi ya ekari 10 ambayo idadi ya watu ilikuwa zaidi ya 500. Kwa hivyo sehemu ambayo tutapitia ni ile ambayo ilifanywa upekuzi.
Wale wakaa hapa
Kwa hivyo pale ilikuwa ndio mekoni pale jikoni. Chakula cha tayarishwa pale, pale juu weka mwangaza, na huku ubavuni kuna kiti ambacho mpishi aweza kakaa kitambo, pengine angoje chakula akoroge, kile ni kiti chake. Alafu hichi ni choo cha wapishi za jisaidia, ile ndumu ya kuoga. Hakuna haja uende nyumba ya mtungi, kila kitu wakifanya hapa hapa. Na hapa tulipo chakula kilikuwa chawekwa kipoe, kiwe tayari kupelekwa nyumba ya milango mingi. Ile nyumba inaitwa nyumba ya milango mingi.
Huo msikiti.
Msikiti bado kuna msikiti mdogo hapo mwisho, alafu kuna msikiti wa kati, alafu kuna jamaa baharini.
baharini kabisa, imeandikwa hati za Qur'ani ndani ya ukuta
Ah. Ni eneo moja hili kuna misikiti mitatu.
Tupite na hapa zaidi ya misikiti mitatu, tupite na hapa sheikh.
huo wa bahari uko sio
Kuna zaidi ya misikiti mitatu.
Ni mji ni mtaa.
Huu ni mji mkubwa.
wote wakusanya watumwa wapelekwa Zanzibar.
Tutapiga reverse kidogo kidogo ili tuone pale mahali yale magonjwa yalipotokelezea.
Ah,
Kwa hivyo hichi ni kichochoro ambacho leo wakitumia kwa usalama ya warahisi mtu kujulikana ni mzuri ni mbaya. Kwa hivyo kama we ni mbaya, warahisi wao kukuona.
Maana hakuna cement wakati huo. Waligandisha na nini?
Walitumia chokaa.
Oh, choka ya maji.
Kwa hiyo maana chokaa ni strong sasa.
Chokaa ile ya mchanganyiko wa mikoko na mawe, wakichoma lile jivu sasa.
ndio hujengea
Ndio walikuwa wakitumia kwa kujengea.
Ni strong zaidi ya cement.
sana.
So cement zetu haziwezi kuishi miaka hiyo.
Alafu pili, unene ni futi 2, ambao kulinganisha na sasa ni zaidi ya nyumba mbili ule unene. Hichi ni choo, kile ni kisima. Wakati walipata mvua nyingi, maji ya choo na kisima yalichanganyana. Kwa hivyo wakapata mkurupuko wa magonjwa kama kipindupindu, homa ya matumbo, ya ukaribu hapa.
Kwa sababu ya ukaribu hapa.
Ule kule mwisho ni msikiti mdogo sana. Hao mashehe walikuwa hawataki kupoteza muda, kama vile sasa wasema nitaswali baadaye. Mahali swala ikikushika swali pale pale.
Inama adrakatka as-salat fasalli.
Kwa hivyo kama tuishi hapa karibu, msikiti wetu ni ule. Tukisonga hapo mbele pana msikiti wa kati. Tukienda chini baharini kuna jamaa. Tukiingia kule kwenye wale wenzetu wa mkono wa kushoto kuna msikiti. Tukisonga mkono wa kushoto mwingine mkono wa kulia kuna msikiti. Kila baada ya nyumba kadhaa masjid. Hawataki kuleta mchezo na kwenye nini na Naam,
Kwa hiyo waliokaa hapa ni viongozi, ni watawala.
Wa Oman
Waislamu.
Watawala lakini sio raia wote.
Naam. Sio raia wote kwa sababu wenyeji na nyumba zao.
Maana raia wote walikuwa na mahala sehemu nyingine.
Sasa jumba la Mtwana, Mtwana ni huyo mfalme.
Tupite na ni huyo sasa alikuwa akiongoza hichi kijiji akiitwa Mtwana, jina la Kimijikenda.
Akiitwa Mtwana. Jina la Kimijikenda hilo. Alikuwa ameingia baharini.
Ni Oman.
Kwa sababu yeye alioa
Ameoa.
Hapa.
Ndio maana katika kila mji wa kale kama huu utapata kuna mahali kuna kijiji ambacho chaitwa mtaani.
Ndio wale masharifu wetu sasa. Upande wa Omani, upande wa Mijikenda.
Sasa ndio utaona mara nyingi kila mji wa kale.
Na hao Mazrui
Sasa hii waita nyumba ya milango mingi.
Milango mingi au
Na pili tena hili ndio jumba la Mtwana.
ndio hii hili.
Hili ndio jumba la Mtwana kuanzia ule ukuta na mpaka ukuta ule pale. Hii nyumba moja. Ambapo nyumba hii ile sehemu ya kukaa na kula. Kwa hivyo mambo na self service, kujiandalia mwenyewe alianza tangu miaka hiyo. Ambapo kulikuwa na nyungu nne za maji ya kunywa. Ambapo mfano mzuri bado tuna moja mpaka sasa hivi.
Shekhe, unaweza kuuliza kidogo?
Naam, maalim.
Wasema Mtwana alikuwa ni mfalme,
Alikuwa ndiye kama kiraufu kiongozi.
na katika lugha yenu hapa Mtwapa ndio maana yake.
Mtwana kulingana na kila mtu ana tafsiri yake. Wengine wasema Mtwana ni mtu kiraufu, wengine wasema Mtwana ni mtu shujaa, wengine Mtwana, kila mtu ana tafsiri yake.
Mtwana ni mtumwa.
Lakini wengine wasema Mtwana ni mtumwa, wengine wasema mtumwa ni kama houseboy ama maid. Sasa unaona mzee, kila mtu ana ile tafsiri yake.
Kwetu sisi Mtwana Kiswahili ni mtu wa hovyo.
Hiyo.
Mtu mshenzi, mtwana mkubwa.
Twende sasa. Tuonyesha hapa mahali.
Pita reverse vizuri. Kila mtu ana tafsiri yake.
Kila mtu ana tafsiri yake. Haya, waonyeshe.
Naona kisima hiki.
Asikisima shekhe.
Nini?
Twaje hapo hapo.
Haya.
Tuone nyungu kwanza. Hawa mashehe walikuwa wanaishi maisha mengine tofauti na sisi. Sisi ni tuliwakopia.
Okay.
Moja kati ya zile nyungu nilikuwa nasema. Ambako hii nyungu na zaidi ya miaka 700.
Mpaka leo
Nyungu maana ya chungu.
Nyungu ya maji ya kunywa kama tukiona pale kwenye rumu ya maonyesho.
Chungwe cha maji ya kunywa,
Ilikuwa kubwa kama biga naam.
Mtungi. Mtungi maana yake.
mtungi wa maji ya kunywa.
Lakini mnaita nyungu.
Tuita nyungu.
Kule nyungu ni ile corona imezidi sasa tunajipiga huko.
Wajifunika.
Sasa angalia bwana.
Naam.
Nyungu tunavyofahamu kama sisi tuliopenda kufuata kutafuta fiti, nyungu ni ile ya kupikia, ya maji nkasiki.
Hapo ni pole. Kasiki na chungu.
Chungu ni cha kupikia vile vile. Kuna nyungu kubwa, chungu kidogo. Kasiki ya kutilia maji ya kunywa. Ushanifahamu eh? Sasa ikiwa ya maji ya kunywa nkasiki.
Nakushika sana. Mkubwa.
Kule
Ushanifahamu?
Sasa ina miaka mingi.
Nyungu ya kupikia.
kwetu nyungu ni
Ndio.
Huko juu ulikuwa ni paa
ya kiuganga
Ni paa la
ambalo
uganga.
mabamba makuti
lilikuwa si la mabamba shehe. Kuna paa jingine
Sutwa kama vuo mule.
Kuna nyungu ya chombo na nyungu ya dawa.
wanalita
Ya ambayo ya kujifukiza ile ya vuo yetu ya vuo.
Sasa hii ni
Tukiatia majani majani alafu kambwa haya kaogeni vuo kwenye nyungu
ndio nyungu, kwa sababu kidogo ni chungu, kidogo ni
ambao hufukizwa hawa watu wa baridi.
ya kupikia.
chungu kile cha kupikia kile, lakini nyungu sana imevuka upikiaji inaenda kwenye uganga.
Ndio hiyo sasa ya vuo hiyo.
Wa Kishirazi.
Kiswahili.
Ndio hiyo.
Ambacho vyoo vyao zamani si kama vyetu.
Humo humo pia.
Sasa hapa kwenye ino shimo kwa nyungu, alafu kita kuoga wakaa wateka maji waoga yaingia chooni, na kama atakujisaidia haja kubwa wajachuchumaa hapa. Ilikuwa imefunikwa ile shimo kama vile ile shoo nino choo kile cha kawaida. Kwa hivyo kama kuna mtu yuko hapa, mwingine azajisaidia pale, mwingine kule.
Ilikuwa vimpangana.
Alikuwa vimpangana.
Kuna room choo zaidi ya kimoja.
Yeah, kwa sababu yategemea na idadi ya watu ambao wako pale kwenye ule mji.
Nyumba ya milango mingi. Milango mingi.
Upande ule wa kule ni upande wa kulala.
Abu wapi? Twende kule. Kwa mtumwa.
Tupite na hapa. Sheikh,
Fuata ni huyu.
Wapi?
Fuata ni huyu.
Huko watu wengi huko.
Sasa wasema ile ina miaka 700 ile nyungu.
Tutakwenda
Hakuna mabirika kupiga chomo.
Ile nyungu ya tangu jadi na miaka 700 kulinganisha na huno mji wenyewe, maana mji wa karne ya 13.
Uislamu ndio kitambo hapo.
Sana.
Uislamu ulianza kitambo, kama Wachina waliingia kuanzia karne ya 9, Uislamu na kama sikosei kuanzia pengine karne ya 8 ya 7.
Masahaba wa mwanzo walikuwa huko.
Wanafika huko.
Na ukifanya utafiti inawezekana masahaba alifika.
Maanake mpaka huko chini tutakwenda kupata Ayatul Kursi huko.
Ah.
Ambayo nchongwa kwenye jiwe.
Okay. Kwa mji mkubwa sana.
Mji mkubwa sana. Vyumba ruinds.
Umejua mahala pa kukaa bwana. Hata hii miti wakati huo ni kubwa sana.
Ina miaka.
Na hawa walikuwa hawakaa jengi, lazima miti yenyewe ni dawa.
Miti ni dawa.
Hii miti yenyewe ni dawa.
Kwa mathalan kama mwarobaini vile ambavyo tunajua watibu, wasafisha damu, ni mswaki mzuri, watibu ugonjwa wa ngozi, watu wa sabuni, Wasafisha damu, watibu malaria, ugonjwa wa tumbo.
Ni dawa. Imejaa.
Kama tena kipindi
Na bahari iko hapa. Kwa hapa shughuli zao kubwa pia ilikuwa ni uvuvi.
Uvuvi. Lakini na pia na biashara sana, biashara kubadilishana vitu. Tusimame kwenye uno mbuyu. Wenyewe wasema uno mbuyu, ukiona mbuyu ni ishara ya kwamba hiyo sehemu, wenyewe wataalamu wasema iko na mawe aina hii ya kutengezea simiti, yani murram stone. Ukiona mbuyu ni ishara. Alafu pili wenyewe wasema huu mzunguko wa mbuyu ni sawasawa na mzizi. Mzizi wake ni kama mfereji wa teka maji kutoka chini.
So mzazi kama kinibonge kama hivi.
Kama huu mzunguko ambapo weza kaa mwaka hakuna mvua, alafu mabuyu bado yazaliwa.
Ni kuendeza hiyo.
Alafu mabuyu yenyewe zatengeza juice. Mabuyu yenyewe yako na vitamin C sana kushinda machungwa. Alafu pili, hili gamba ni chakula kwa wanyama pori kama kuko na kiangazi, weza tengeza kamba na vikapu, hili gamba la uno mti. Alafu yale majani ni mboga kama vile mchicha. Alafu pili, mtu kama ana ugonjwa wa pumu umemwangusha ghafla, yale majani pia ni tiba.
Wayakamua kwa maji.
Wayachemsha kama vile mwarobaini.
Akinywa pumu ishakwenda.
Akinywa pumu inarudi chini.
Wow.
Huwa changanyia mboga fulani kule kwetu inaitwa ule mboga ya muhogo. Wachanganya na hii inalainika kabisa, inaitwa kibada.
Sema
ni kitambo.
Kwa kwamba kisambu.
baraza la ulama wanazungumza.
Wajua apia anapozungumza kwa mnukuu kwa majani ya mbuyu ni mboga, ni kitanganyio cha majani ya muhogo, kikipikwa inakuwa kibada, inakuwa laini.
Naibu. Okay.
Yaani mpaka bichi
Mm.
ile holi.
Hii ni holi kama baba ambaye ulikuwa uko hapo. Kama ambaye ulikuwa uko hapo kabisa. Kabisa. Sasa hii ni holi kama baba ambavyo wasema, ambapo watu walikuwa waonana kwa majadiliano, mazungumzo kadha wa kadha. Naam.
Kumbe
Alafu tukisema tutasongea pale mbele itabidi tusongee tuone ile koti. Maana pana koti pale.
Mahakama.
Mahakama. Na sharia ni ile ile ya Kiislamu.
Kwamba spread.
Waiba wakatwa mkono.
Sasa kuna koti ni kuna koti lingine kama hii. Umewekewa eh?
Mahakamani.
Mahakama.
ndio nzuri
Ah.
sana.
Ndio utalii wenyewe.
Wakoloni wanatoka kwa wajiangalia historia, sisi huku wenyewe
Hii ndio koti.
Na hii ndio koti ama mahakama.
Bwana, lakini nafasi kaa kuna tena.
Sheria ambayo ilikuwa inatumika ni ile ile ya Kiislamu. Ukiiba wakati wa kiganja, ukiiba tena wakati wa kiganja. Kama umeoleka na ameoa, adhabu ni ile ile ya kupigwa mawe mpaka kufa. Kama hujaoa na hajaolewa ni zile zile fimbo 100 za watu walioshiba. Kwa hivyo walikuwa tumia sheria ya Kiislamu. Naam.
Sasa.
Kwa hivyo kesi zote zilikuwa zinafanyika hapa ndani.
Nchi imekamilika hapa.
Mahakama
Mahakama.
Dola kamili.
Wale uwanja wa mpira.
Lakini
Na ustadhi hujazunguka sana ukija wewe ni ile mara moja.
Simba na Yanga wanacheza.
Tupite na hapa tena. Tupite na hapa.
Bai sio?
Na Gede si mzee kama hii.
ina maana wale waliojenga Degede baada ya kuondoka kule walikuja huku.
Hii kidogo ni mzee mpaka kushinda Fort Jesus.
hii hapa
Hii.
No,
Hii ya
ndio ukasema miaka
they
karne ya
700
were coming from Cape of Gibraltar.
13. Fort ni ya karne ya 14.
Alafu hao wakaondoka wakaenda Diani na Tiwi pale Msikiti Kongo.
Gede ni ya karne ya 14.
Alafu walipotoka hapa walienda Msambweni sehemu inaitwa Tumbe.
Tumbe.
From there they went to Wasini now. Wakajenga sehemu kama hii. From there they crossed to Pemba. No, walienda, they crossed to Pemba. Lakini historia watu walikuwa hawakai mahali sana. Wakiona kuna adhabu fulani tu nawapiga maradhi nini nini, wanaoacha mji wanahama.
Wao hukaa kwa kusanya watumwa wajenge kwenye chombo chende Zanzibar.
Nilichagua mahala pazuri sana.
Chombo chende kwa biashara.
Watumwa kijapa. Wakishika watumwa hapa.
Wakiuzwa bahari ndiposa zote za msikiti.
Tena njia ya bahari hiyo.
Bahari
Ah, watu wametutesa.
Nikasoma kina David Livingstone.
Wayaona huko waliko sasa hizi.
Hii hapa nini?
Huu ni msikiti wa kati.
Waarabu never slaved people.
Na msikiti wa kati.
Sasa tofauti na hii misikiti ambayo tuitumia sasa.
They might have been agents, but never they were agents, yes.
Pole pole hapo.
Kwa sababu walikuwa hawana mashamba ya kuwatumia.
Twende mpaka mwisho kwenye kisima huko.
Waamerika ndio walikuwa nao mashamba kutumia sugar plantation.
Angalia chini mawe.
Mawe.
angalieni mawe chini.
Ndio. Waamerika kwa sababu ya sugar plantation.
Msikiti wa kati
Msikiti wa kati.
ni Hiyo ndio mihrab eh?
Mihrabu.
Ah, kibla.
Na jua la na kibla chao sasa macho.
Pata raka mbili pale.
Naam.
Pata raka mbili tabaruk.
Udhu nao. Msikiti wa miaka 700 iliyopita kaswali kidogo
Kama atatayamam. Unaweza usujudu afu usinyanyuke.
Ndio hawa sasa wana mengine hawa. Tunataka tupate baraka ya mufti tuwaswalie hapa, tuswalishe hapa.
Ndio
swala ya jamaa sio?
Sasa mguru sasa hivi.
mwisho hapa.
Bado shekhe.
Hapa ilikuwa ni nini? Baharini hutuonyesha.
Baharini hapa, hapa kuna maelezo ndio tuende baharini.
Tunaenda. Twende baharini. Mashallah.
Hichi ni kisima kama kawaida, tangi la kina mama la kuchukulia udhu la wanaume.
Kullatin. Kullatin.
Alafu kuna tangi la kuhifadhi maji la ndani, ndilo hili. Na mashallah enzi zao walikuwa waswali kulingana na umri, kwa sababu kina babu hawezi kusimama muda mrefu sehemu hii hapa.
Jana ilikuwa kisima kweli.
Umri wakati pale, watoto wenye ambao wako na kelele, watoto wadogo mwisho.
Ilikuwa kisima kweli.
Na misikiti ya zamani mashallah, milango mifupi shekhe, walazimishwa uiname.
Na wamefanya na maana kujenga hii hatari kabisa. Sasa fikiria wamejengaje huko.
Manake tukachwa sisi tuona tukitumbukizana. Wao walikuwa fikiria mambo ya maana. Hii chuma walifanya vizuri kukiweka.
Sababu ya watoto.
Na
Alafu
Na bado kina maji.
kina hiji chuma kina miaka mingapi na kwenye chumvi
hakina maji, ila maji zaidi ya futi
Ni kubwa sana.
hakidumu.
30. Ila uzuri sasa wa uno mji, yale maji ambayo yatumika mpaka sasa yatoka katika visima hivi hivi.
Hichi wamekarabati wenyewe tu hapa hapa. Kila zama wanakikarabati.
Yale maji ambayo yatumika mpaka sasa uliochukulia udhu, kama kuna mtu anachukulia udhu pale, ni maji haya haya visima hivi, maji yake ni hayo ya miaka 700.
Angalia huo mti unavyoota.
Haya.
Na hii nini?
Haya ni matangi ya kuhifadhi maji.
Kama kulateni kule.
Kama yale matangi yake yankwisha, watu wateka maji kwenye matangi haya hapa.
Kulateni kule. Hey.
Ya chumvi sasa, maji mazito.
Sasa unaona kule mfano kule Mida.
Naam, haya ni
Waona bahari iko hapa. Hapo kuna maji yapata ya tamu, lakini ukisonga mbele ya chumvi.
Matamu.
Sasa ajabu na bahari iko hapa hapa.
Mambo ya Allah hayo.
Bahari
Alafu inawezekana pia huu mji ulikuwa mpaka kule.
Mji wa majini, yani mji ambao uko ndani ya mji.
Unaweza ulifika mpaka kule. Umeliwa na bahari.
Hata
Inawezekana walikuwa na nyumba mpaka kule.
sasa kama hapa, kama vile chambilecho tusemavyo, mji ulikuwa unaliwa kwa sababu ya maji. Sasa kuna hizi ngazi sasa, lakini hizi ngazi kuna wale
Nyumba zingine zilikuwa baharini.
Hii pia
ambao hawezi tumia kwenye stair, wanaweza tumia wakati sehemu ya mporomoko. Na kwa kama huwezi shehe huku watumie upande huu mwingine. Kwa hivyo wao ndo waliotengeza hizi ngazi.
ndio leo majumba yetu tunapotengeneza ngazi huko ya stairs ya kupanda huko ya hata una ramp.
Tutengeza ngazi design hii. Kuna ramp.
Walijenga kwa muda gani nyumba hii?
Hii nyumba hakutupatia muda, lakini walichukua miaka. Ni miaka shehe. Zaidi ya eka 10.
Kwa hiyo wanaweza kuwa wameishi miaka 100.
Huu mji ni mkubwa, maanake wanasema kuna zaidi ya ekari 10.
Watu walikuwa huu mji peke yake, mbali na mashamba na walipokuwa wakilima
Huu mji peke yake. Sasa hiki ni kisima hiki.
Ni kisima.
Hichi ni kisima.
Waliishi kote huko.
Majumba yako mpaka kule shehe.
Eh?
Sasa kwa huku tutaingia na kule mbele. Tutaingia na kule mbele kwa sababu ya hapa hii njia kidogo. Hii ni jamaa sasa.
Msikiti.
Ijumaa siku ya sherehe, watu wote walikuwa wakionana hapa. Sasa huku tuenda tuone kipande cha paa kilichobakia.
Muone nyumba.
Kama jenga kama msikiti wa Rauba.
Nyumba za watu ambao wamejenga hivi karibu. Kwa mawe.
Kwa hivyo lilisikika tu hivi, lakini ilikuwa jengo.
Na hilo lilizikika, hilo lilizikika. Alafu ile baadhi ya paa ambayo ni sehemu ambayo ilibakia.
Ipi?
Ile
Hilo hapo juu.
Kwa hiyo ilikuwa kama ghorofa.
baba alikuwa yuliza paa naam.
Ilikuwa kama ghorofa, si makuti.
Wanaita dungi roof. Yaani kama vile maji yakitona juu, mengine yamweka upande. Kama hii ya sasa ambayo inkorogiwa na kokoto.
Ya mwanang'ombe.
Na yule kule ni nani yule?
Huyu ni mtu wa kwanza kuwa na kampuni ya ama kiwanja cha ndege 5Y Skytrain ile ya Vipingo, Mr. Alan Hart.
Nyumba yake yule mwenye
Alafu huyo
Ah, wasema hapa.
Na kuna kijumba cha magorofa pale.
katikati ni Mr. ndio huyo Alan Hart. Alafu huyo katikati ni ya Mr. Lee ambaye ndiye ambaye anaangalia mambo na maiti Lee Funeral Home ya Nairobi.
Oh.
Alafu hawa ni Mr. Jessop Roger, watu wa kwanza waliomiliki kampuni ya mafuta ya Shell.
Rogers.
Hawa ni wajukuu wa wale wa wakoloni.
Anzilisho wa kampuni ya BP.
Na mama naweza kupumzika kukaa kidogo kwenye mawe yale mkapumzika. Kaeni kidogo. Na sisi tunaenda kukaa huko.
Haya. Kuna hapa ndani kidogo.
Hili ni birika.
Tuingie hapa Ndani, alafu ndio tuangalie, tupitie hapa.
Tupitie wapi? Hapa au?
Hapa naona wazee wangu hamwezi ndio kupanda hapa.
Tieni. Kibla chake ni kizuri.
Asante kibla, ndio maana nasema tuingie hapa ndani tuangalie hichi kibla chake.
Waruhusiwa kuingia na viatu.
Wewe uko vizuri bwana.
Ah, tuingia tu.
Mwenyekiti, wewe uko vizuri.
Waruhusiwa kuingia na viatu.
Twaruhusiwa.
Ah.
Chini hapo.
Twaruhusiwa kwa sababu mpaka maswala za swali mahali popote pale, hata ndani ya maji baharini. So kibla. Sasa hii kukumbusha watu nguzo tano za Kiislamu na swala tano za siku.
Na hii
Oh, ni tano hizo.
Tano. Swala tano na nguzo tano.
Hizi tano nne zimo.
Tano. 1, 2, 3, 4.
Na hii imo.
Hii imo.
Oh. You are very smart.
Na hizi tatu.
Hizo tatu kama nakshi.
Na
Unaweza sema ni witri.
utatu mtakatifu.
witri, ni witri na huku ni witri pia.
Unaweza sema ni witri. Huku nako ni tatu hivyo hivyo.
Ni witri.
Hamisi hao wale
Naona kibla Sheikh.
Huku kukijaa,
Na kiona kisha kasema ni utatu mtakatifu.
Pata Yemen hivi. Nilipata Yemen hivi.
huku kukijaa watu wasongea kule nyuma. Misikiti ya sasa tumeweka madirisha ustadhi, ile ya kwamba kina mama punguzeni kelele, lakini zamani walikuwa wanaweka kama size ya dirisha.
Ndio.
Wanaita chest light.
Kwenye nguzo hii.
Hii hapa. Kwa hivyo waambiwa jamani punguzeni kelele.
Kelele.
Oh, wanapanda
Wasimama tu.
Wakufanyia kelele.
Sasa hii ni jama kwa sababu watu wote walikuwa wakiona hapa. Wote washuka hapa.
kule kote.
Kule kote ile ni miji bado magofu yale kule.
Hata hii ile mwisho bahari ilikuwa ni nyumba kule.
Kwa hivyo huu ni wa Ijumaa.
Lakini kule siku kama kulikuwa na nyumba
Wale wameiba magofu wale.
Ziko baba. Ya magofu kuna mpaka msikiti kule.
Yako magofu tele yako kule.
ilikuwepo kweli.
Kuna mpaka msikiti.
Aligrab.
Wamegrabu.
Kuna mpaka msikiti kule. Hapo T Holdings pia kuna msikiti ulivunjwa.
Hawakuzuiwa kuchukua.
Enzi za nyuma na wao wanakaa walikuwa wanasema mpaka sasa wanakaa lease miaka 99. Sasa mpaka ikiisha warenew tena.
Mpaka leo.
Si sehemu nusu ilikuwa ni yao.
Kwani siri?
Ndio sasa kulingana na sheria sasa ndio ikapatwa makavazi.
Kwani siri
Kwa wamenyang'anywa sasa.
Kule walikobaki nako washabaki nako.
Sasa imebidi wapeane kule kule kwa shabaki nako.
Miaka 20 hizi 10 wantukua wazungu. Tukabaki na hizi 10.
Sasa makavazi ya kitaifa.
Lakini eka 10 10 wanzitukua zina magofu kama haya, zina misikiti.
Mnaweza bado kulingana na ushahidi uliokuwa mkadai kisheria.
Museum. Yes.
Yawezekana.
Kisheria mnaweza mkadai.
Maana misikiti bado iko.
Hiyo iko very obvious hiyo kwamba mkienda kotini mtapata.
Yote ni makumbusho. Makumbusho. Sasa huko wanaita makavazi.
Lakini sasa hiyo museum,
Tafanyaje?
Makavazi ya kitaifa.
hawa waitwa Idara Museum ndio wako wiki
Na inatakaniwa hizi museum ziondolewe katika National Museum ziingiwe.
So eka 10 zimeenda kule na wamezijenga.
Kuna huku, kuna
Si ndio
Maanake
kule.
zimejengwa zile nyumba, hizo nyumba zote wamejenga.
kwa nini kule Narok mambo kama haya yana wananchi wenyewe? Tuko na wiki viongozi wiki they don't argue, lakini Narok pori lao faida ni yao, serikali inachukua 50 wao wanachukua 50.
Hata Shimoni pia.
kabisa.
Anasema mufti ataka tuandamane.
Shimoni bado wametukali.
Shimoni Caves.
Shimoni Cape ndo tuna ni yetu sisi na Shimoni
Simoni Slave Cave wananchi wanamiliki kabisa,
Alafu kuna pale Kaya Kinondo pia.
pia
pia
Bado wanamiliki wenyewe.
wanamiliki pale.
wanamiliki jamii.
Alafu nikwambie mufti,
Unaposema tunataka tuandamane, kwa hivyo wewe unataka
nikwambie mufti, yaani mufti umekukaa kweli kweli.
Naam. Naam.
Umependeza sana.
Asante.
Mwenyezi Mungu akuzidishie umri.
Jazakallahu khairan. Amin.
Amina rabbil alamin.
Hata ukikaa na wenzako wanasema sasa huyu
Jazakallah.
Hakuna mchezo tena eh?
akiona na mufti wa Komoro atafikiri ndugu yake.
Yeye ni mufti wa Komoro. Kimo kila kitu.
Akiona atafikiri ndugu yake.
Maana wa Komoro size yao ni hii.
Kwa yule ni weupe tu.
Sasa shekhe, wewe ni vocal. Unaweza ukatafuta njia ukatia kwa nini wazungu wamechukua makavazi ambako bado kuna dalili ya kila kitu cha wenyeji hapa.
Eka 10.
Kazi rahisi hiyo kwa.
Ndio nasema hiyo inawezekana.
Majumba yako, misikiti iko
Kimna kila kitu tunachokonyoa.
Ni kazi ya mufti.
Hiyo iko katika sheria.
Ni kazi ya mufti kutetea
kabisa.
Mimi ni kutoa fatwa tu.
Waislamu.
Ama vipi secretary?
Mufti ndo kutetea Waislamu.
Sasa mufti amesema
Sasa wewe ndio chokoza alafu mwenyekiti aendelee.
Naendelea.
Kabisa. Si mbunge aliwaambia pale, fanyeni mambo ayapeleke bunge akasukume.
Na
Utatengeneza uadui na hawa.
shauri yao.
Wewe utakuwa kila siku unatengeneza uadui tu.
Nataka jana mfanyeje?
Punguza punguza.
Tupite na huku tena maana huku.
Bana wewe.
Katuoneshe zile hati sasa.
Tukae kidogo upepo.
Tukae kidogo.
Kaeni kidogo.
Wewe anatupeleka tu sisi wazee.
Kapita kidogo bwana.
Taratibu nasema msipite nao kwa sababu kuna mteremko
Pata upepo.
Mkubwa eh?
mkubwa.
Maeneo ya Malindi, maeneo ya nini pale? Forodhani.
Forodhani utaona ile minara ile. Hata hao watu wetu wanakuja kuvua wakiondoka asubuhi
Itakuwa zilishuka mpaka chini huko.
Kabisa. Ikiwa msikiti ndio huu na uko ndani ya maji, kulikuwa na majumba.
Kuonekana kwa kijiji.
Kwa hii kijiji kuna majumba.
Sasa hapa chini ilikuwa mikoko hii.
Ilikufa.
Walikata ile mikoko sasa kutengeza tano. Sasa maji yampata nguvu ya kusongea ndani.
Ya kuja ndani kudhuru. Kwa hivyo kulikuwa na mikoko.
Kulikuwa na mikoko.
Wale wachezesha sinema.
Sasa hiyo tano unaosema yake tano inatoa chokaa.
Ndio hiyo
Ndio hiyo.
Hii si simiti, hii ni chokaa.
sasa. Ni chokaa.
Hiyo nchokaa hiyo shehe.
Hiyo tano ya mikoko ndio ilikuwa ikipika mambo hayo. Wachukua hizi korol wanazipika.
Sasa usafiri ulikuwa rahisi kwa sababu mwamba ndio ule.
Ndio.
Yale majazio makubwa kwa kule mwisho, mlango ulikuwa tu.
Ndio muone jiwe lilichongwa likafanywa hati za Qur'ani.
Nimeona akiandika katika nini Facebook yake. Kwa hilo jina la mamake.
Waliona hivi?
Hiyo ni Ayatul Kursi.
Lilichongwa huku likawekwa maua, lakini jamaa walipiga Ayatul Kursi yote wakaitia hapo.
Bala Fadil. Bafadil.
Ndio watu mafundi wa kuchonga.
Baba Oreka yule.
Wameipiga Ayatul Kursi mwanzo mpaka mwisho.
Yule Mombasa.
Bafadil mwenyewe babake.
Yule anashindana na marehemu Hussein Yusuf, unamkumbuka?
Swali.
Sasa ni mafundi wenzetu, mafundi
Hili ni kaburi.
Haya makaburi mpaka
wetu.
Naona chombo sio?
kule mwisho.
Ndio wakaweka hiyo Ayatul Kursi hapo.
Hadha al-Hussein.
Inawezekana waliweka majina ya Mungu.
Eh.
Sio kaburi hili.
Asmaullah.
Makaburi haya.
Makaburi haya.
Na.
Kwa hivyo tumekanyaga watu ndani.
Wale uone Ayatul Kursi kwenye jiwe.
Hapa tuko salama.
Basi Sheikh fatilie dua.
Ichongwa jiwe likapigwa Ayatul Kursi.
Tuwatole sana.
Ndio nilikuwa nataka mje muone hapa.
Ndio hii.
Watilie dua Sheikh.
Nataka mwelezeni.
Ni haya makaburi.
Makaburi ni haya.
Haya.
Swalehe ndo hapa.
Si ndio yote hapo.
Yote na hapa kwenye uno mlima.
Haya, biniyat al-maghfirati lahum al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Na'budu wa iyyaka nasta'in.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم.
Amin.
اللهم بحق الفاتحة وبسر الفاتحة وبركة الفاتحة فارحمهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران.
Amin. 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 Amin.
من يومنا هذا إلى يوم الدين، وإن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم.
Amin.
اللهم اغفرهم وارحمهم، اللهم اغفرهم وارحمهم، اللهم اغفرهم وارحمهم، وانفعنا بأسرارهم وبعلومهم.
Amin.
اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.